Yaa Salaam TV.
Arrahmani Rahim. Wa fil ardi qita'un mutajawiratun, na katika ardhi kuna vipande vyenye kupakana vyenye kujawiriana. Wa jannatun, na mabustani, min anabin, ya mizabibu, wa zar'un, na mimea, wa nakhilun sinwanun, na mitende yenye machepuko mamoja. Wa nakhilun sinwanun, na mitende yenye machepuko mamoja. Wa ghairu sinwani, na yasiyekuwa yenye machepuko mamoja. Yusqa bima'in wahid, nanyeshelezwa kwa maji mamoja. Wanufaddilu ba'daha ala ba'dhin fil ukul, na tunafadhilisha baadhi yake juu ya baadhi nyingine katika tamu. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun, hakika pana katika hayo dalili kwa watu wanaozingatia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kueleza dalili za uwezo wake baada ya kueleza aya hizi kwamba ni aya za kitabu, na akaeleza kwamba watu wengi hawaamini. Akaingilia katika kutaja uweza wake na aliyoyafanya ambayo ni dalili ya uwepo na uweza wake. Akaanza na kutaja kwamba yeye ameumba mbingu pasi na nguzo tunazoziona. Akaeleza aliyoyaeleza, kullu sakhara shamsa wal qamara kullu yajri li ajalin musamma yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allakum biliqa'i rabbikum tuqinun wa huwa alladhi madda al-arda wa ja'ala fiha rawasiya wa anhara wa min kulli thamarat. Baada ya kutaja kwamba, yani kutaja alama zake zilizo katika al-alamul ulwi, kwa maana mbingu, jua, mwezi, akaja katika kutaja alama zilizo katika al-alamu sufli, akatutajia kwamba ametuumbia ardhi akaikunjua na majabali na mito, na akataja kwa ujumla kwamba ametupa matunda mbalimbali, katuumbia usiku na mchana. Sasa anaendelea tena katika hizo al-ayatul asufla, dalili zilizo chini za ardhini, akitutajia neema alizotupa, lakini na ndani yake ukitaamal unakuta kuna kuonyesha uwezo wake mkubwa, namna baadhi ya vitu alivyovitengeneza vikatofautiana, na hali kama visingetengenezwa na mwenye uwezo mkubwa basi visingeliweza kutofautiana. Ndo akasema wa fil ardi qita'un mutajawiratun biqa'un mukhtalifa, katika ardhi kuna maeneo mbalimbali, lakini maeneo hayo ni yenye kujawiriana, maanake yenye kupakana na kusuhubiana.
Akaifasiri kwa mutalashiqatun, yenye kugandamana. Faminha tayyibun wa sabikhun, katika hayo kuna yaliyo mazuri na kuna yaliyo chunyu. Katika hiyo ardhi kuna ardhi ambazo ni zinaotesha vizuri na nyingine ni chunyu, pamoja na kwamba zimeshikana. Waweza kuta shamba moja upande huu una mazao sana, lakini kule hakumei vizuri. Wa qalilu rai, na chache ya mavuno, wakathiruhu, na nyingi ya mavuno. Hayo katika maeneo ambayo vipande pande vilivyoshikana na kusuhubiana na kupakana. Wa huwa min dalaili qudratihi, na hilo ni katika dalili za uweza wake, huko kutofautiana hivi vipande vya ardhi. Kwa nini visingelikuwa katika hali moja tu? Kama ni kuotesha vikawa vyote, na kama ni kutootesha vikawa vyote, lakini vinatofautiana. Asema wajannatun basatinu, na mabustani min anabin, maana katika ardhi kuna mabustani ya mizabibu, wa zar'un, na mimea, birrafi atfan ala jannatin, wa jannatun min anabin wa zar'un. Kuna mabustani ya mizabibu na mimea, kwa maana mimea ya kawaida, ngano na nini. Waljarru ala anabi, maana wazari'in atfan ala anabi. Na waliosoma kwa Rafi ni Ibn Kathir, Abu Amri na Hafsi wamesoma wazar'un, wengine waliobaki wamesoma wazar'in. Asema wakadha qauluhu wa nakhilun sinwanun, nalo hilo pia litafuata irabu ya zar'i kwa kiraa cha kina Ibn Kathir, Abu Amri na Hafsi, wa zar'un wa nakhilun sinwanun wa ghairu sinwanin. Lakini akina wengine waliobaki Nafi bin Amir, Hamza, Kisai, hao wanasoma wa zar'in wa nakhilin sinwanin wa ghairi sinwani. Anasema hiyo sinwanu ni jamu ya sinwin, wa hiya an-nakhlatu, ni mitende, yajmauha aslun wahid, mitende ambayo linaikusanya mitende hiyo shina moja. Watatashaabu furuuha, na yanachipuka matawi yake. Ndio tukasema kwamba tukafasiri na mitende yenye machipuko mamoja, kwa maana shina moja limetoa miti mingi, hiyo ndio sinwani. Na mingine isiyokuwa hivyo, asema wa ghairu sinwani munfarida, yenye kupwekeka kigogo kimoja tu moja kwa moja. Yusqa bima'in wahidin, asema bitai tusqa ail jannatu wama fiha, maana yale mabustani na vilivyo ndani yake, ikiwa ni kiraa cha wasomaji wote asiyekuwa Asim na Ibn Amir. Asim na Ibn Amir wanasoma kwa yeye yusqa, kama ilivyo katika misahafu yetu riwaya ya Hafsi kutoka kwa Asim. Na ikiwa ni yusqa, nini wajihi wake? Asema ail madhkuru, maana hivyo vyenye kutajwa ndivyo ambavyo yusqa bima'in wahid. Naelewana? Lakini pamoja na kunyeshelezwa kwa maji mamoja, wanufaddilu ba'daha ala ba'dhin fil ukuli, Na tunafadhilisha baadhi yake juu ya baadhi nyingine katika matunda. Kwa maana baadhi ya hayo mabustani yanatoa matunda mengi, baadhi inatoa matunda machache, au mengine baadhi inatoa matunda mazuri, baadhi yasiyokuwa mazuri. Lakini pia fil ukuli, katika tamu, baadhi inatoa matunda matamu sana katika hizo ardhi, baadhi nyingine haitoi matunda matamu, pamoja na kwamba maji ni yale yale, vipande vya ardhi vimeshikana vile vile. Hapa wanufadhilu anasema binuni waliyai, kiraa cha yeye ni Hamza na Kisai. Yufaddilu ye Allah subhanahu wa ta'ala. Wanufaddilu binuni ni wengine wote waliobaki baada ya Hamza na Kisai. Na hiyo fil ukuli bidhammi lkafi wa sukuniha, kwa dhumma ya kafu ukuli na sekna yake uklin, ikiwa sekna ni kiraa cha Nafi na Ibn Kathiri. Waliobaki wote ni ukuli. Kwa hiyo kwamba baadhi yake inafanywa bora juu ya baadhi nyingine, ima katika matunda, matunda yake ni bora, au katika ladha. Asafa min hulwin wa hamid, kuna yaliyo matamu na yaliyo magwadu. Wa huwa min dalail qudratihi ta'ala, nao ni katika dalili ya uweza wake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun, hakika pana katika hayo, fi dhalika almadhkuri, pana katika hayo yaliyotajwa dalili kwa watu wanaozingatia, tadabbaruna, yanaozingatia. Ibaratul baydai dhalika aidan mimma yadulu ala sani alhakim, fa inna ikhtilafaha ma'a ittihadi alusuli wal asbabi la yakunu illa bitakhsisi qadirin wa mukhtarin, qadirin mukhtarin. Albaidhawi yeye asema hayo yote ni katika yanayodulisha juu ya kupatikana mwenye kutengeneza aliye na hikma, kwa sababu kutofautiana kwao pamoja na kuwa moja asili yao ni sababu pamoja na kuwa asili yao na sababu yao. Asili yao maanake kama ni ardhi hiyo hiyo, kama ni mashina ya miti hayo hayo, sababu moja ambayo ni kule kunyeshelezwa, maji ni mamoja. Kutofautiana kwao huko hakuu ila ni kwa kuhusu muweza mwenye khiari. Anasema wa intaja, ukiona ajabu we Muhammadi, wa intaja, ukiona ajabu, faajabun qauluhum, basi ajabu kubwa ni neno lao, aidha kunna turaban a inna la fi khalqin jadid, hivi tutakavyokuwa sisi mchanga, hivi hakika sisi tutakuwa katika umbile jipya, tutakuja tolewa tena sisi katika umbo jingine jipya, wakati huo tutakuwa mchanga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hiyo ndio ajabu kubwa sana. Kwa nini iwe ajabu kubwa sana? Kwa sababu huyo aliyeumba bila mfano wowote akanyanyua mbingu bila kutangulia mfano wake, halafu sasa leo awe ameshindwa kuvianzisha vitu hivi, hiyo sasa ndo ajabu zaidi hiyo. Wala ajabu si hayo yote wanaoyasema na kukadhibisha kwao kote wanaoyakadhibisha yote hayastaajabishi sana.
Na hili ni ajabu sana, kwa sababu kuna kila dalili juu ya uwezekano wake, madamu vimewezekana kupatikana, yuko aliyevipatisha, ashindwaje kuvirudisha? Intaja min takdhibihim iyaka baada ma kanu kad hakamu alayka annaka min as-sadiqina fahadha ajabun. Ni ajabu, lakini kubwa zaidi ni hiyo ya kusema kwamba hivi tutakapokuwa sisi mchanga tutarudishwa. Umeelewana? Kwa anasema kwamba lianna alqadira ala alinshai, anaeleza shekhe wajihi wa kuwa ajabu. Umeelewana? Wajihi wa kuwa ni ajabu hilo, kwani hakika yule mwenye kuweza kuanzisha, alqadir ala inshai alkhalqi, mwenye kuweza kuanzisha viumbe, wama taqaddama, na hivyo vilivyotangulia, hivyo kunyanyua mbingu na kadhalika, yote yaliyotangulia yale, kuanzia pale aliposema Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha, kuanzia pale ni adila tu kwa anazozitaja juu ya uweza wake. Kwa sasa mtu anayeweza hayo yote hayo ala ghairi mithali, kuyafanya na kuyanzisha pasi na mfano wote, qadirun ala iadatihim, ni mwenye kuweza juu ya kuwarudisha watu. Unaelewana? Asema fil hamzataini, na pana katika hamza mbili hii, aidha fil mawdhi'aini, katika mahala muwili, aidha na ainna, katika hamza mbili hizo kuna qiraa cha tahqiq, at-tahqiqu, kuna qiraa cha tahqiqi nini at-tahqiq, zote mbili kuzihakikisha. Halafu asema wa tahqiqu al-ula wa tahsilu thaniya, kuihakikisha ya kwanza aidha kunna, na kuifanyia tashili ya pili aidha kunna. Wa idkhalu alifin bainahuma ala alwajhaini, na kuingiza alifu kati yao juu ya njia mbili, aidha kunna, aidha kunna. Watarkiha, na kuacha hiyo hamza. Hivyo ni viraa vinne. Umeelewana? Na kiraa cha tano asema fi qira'atin bilistifhami fil awwali wal khabari fi thani aidha kunna turaban wa aidha kunna turaban inna la fi khalqin jadidin. Bas na hamza istifham katika hiyo ya pili ambayo ni kiraa cha Nafi na Kisai. Wa ukhra, na kiraa kingine cha sita, aksuhu, kinyume chake, idha kunna turaban a inna la fi khalqin jadid. Bin Amir ndiye aliyesoma kiraa hicho. Yaambiwa hapo pana viraa mpaka 9 hapo. Sababu hiki kiraa cha istifham katika ya kwanza nacho vile vile kina idkhalu hamzin wa adamu, na hiki kiraa kingine wa ukhra aksuhu idha kunna a inna, napo pia pana idkhalu alifin wa adamu. Sawa, na maana hivyo ni vinne na vile vitano 9. Ulaika alladhina kafaru birabbihim, hawa naam
Unaelewa hapo kiraa cha istifhamu fil awwal, hapo kiraa cha istifhamu fil awwal sijaelewa.
istifhamu alawwal a idha kunna, Turaban wa idhama. Ndio kinacho istifhamu ya kwanza, wal khabaru fi thani. A idha kunna turaban inna la fi khalqin jadid. Ile a idha ni istifham, inna la fi khalqin hiyo ni khabari. Alafu akisema ukhra aksuhu, manake alkhabaru fi alawwali wal istifhamu fi thani, manake idha kunna turaban a inna la fi khalqin jadidin. Ulaika alladhina kafaru birabbihim, hao ndio ambao wamemkanusha Bwana wao. Wa ulaika alaghlalu fi anaqihim, na hao pingu zikatika shingo zao. Wa ulaika ashabu nari, na hao ni watu wa motoni. Hum fiha khalidun, wao humo ni wenye kukaa milele. Hao wanaoona ajabu, yani wanaouliza hivi neno hili, wanaotamka neno kama hili, amewapa sifa ya kwanza kwamba wamemkanusha Bwana wao. Alafu akataja sasa malipo yao, asema shingo zao zitatiwa pingu. Tena pingu za chuma zitakazotiwa shingoni mwao kama kosi vile, kama mtu anavyovaa ukosi wa kivita au wa namna gani. Kwa hao adhabu yao ya kwanza ni kuwa na mapingu katika shingo zao ya chuma. Halafu ulaika ashabu nari hum fiha khalidun, tena wao watakwenda kukaa milele katika moto. Zimetajwa ulaika mbili kabisa hapa. Lau angesema ulaika alladhina kafaru birabbihim wal aghlalu fi anaqihim wa ashabu nari, lakini katanguliza ulaika, hao alladhina kafaru birabbihim, wa ulaika, na hao waliomkanusha Bwana wao, hao pingu zitakuwa katika shingo zao. Tena wa ulaika, na hao tena ya tatu hiyo ashabu nari hum fiha khalidun. Elewa. Qala Abu Bakr al-Asam al-murad bil aghlal kufruhum wa dhillatuhum wa inqiyaduhum lil asnam. Kuna wanaosema pingu hapa zilizokusudiwa ni vile kuwa wao katika upotevu, kuabudu masanamu na kudhalilika na nini, ndio pingu zenyewe hizo. Unaelewana? Lakini yafanana kuwa ni adhabu kwa kusema ulaika ashabu nari hum fiha khalidun, hiyo ndio amemaliza adhabu ya mwisho kabisa, ambayo hiyo ni kwenda kwenye kukaa milele. Maana katika adhabu hii ambayo hupewa makafiri tu, watu wa la ilaha illa Allah wa itikadi ahlusunnah wal jamaa hawakai milele katika pepo, katika moto, hawakai milele katika moto. Na anasema wayastajilunaka bil adhabi wanazala fi istijalihim aladhaba istihzaa, na imeteremka katika kutaka kwa haraka adhabu kwa kucheza shere, wakisema hiyo adhabu mbona haiji, lakini kwa istihzaa. Asema yastajilunaka bisayiati qabla alhasana, na wanakutaka haraka wewe adhabu kabla ya rehma. Rehma iliyopo ya kuakhirishwa adhabu, wao watakaije adhabu kwanza. Elewa? Ndio akasema wastajiluna kabisayia, wanakutaka haraka jambo baya, Ameita sayia kuonyesha ubaya wa adhabu hiyo, kwamba si adhabu nzuri, ni mbaya sana. Wanaitaka kabla alhasana, kwa mukabala wa kukabilisha na hiyo sayia. Rehma nayo akaita hasana, arrahma. Wakad khalat min qablihim almathulat, na hali ya kuwa zimepita kabla yao adhabu kali. Almathulatu jamu almathulati biwazni samurati, ni jamii ya mathula iliyo katika uzani wa samura. Walmathulatu niqmatun tanzilu bil insani fayujalu mithalan yartadu ghairuhu bihi. Mathula ni adhabu inayomshukia mtu ikafanywa kwamba ni mfano, ni mfano ambao wengine wanakemeleka kwa sababu ya yeye alivyofanywa, kwamba ndani yake kuna maana ya mfano mfano, ndio maana ikaitwa mathula. Ndio anasema kwamba ai uqubatu amthalihim min almukadhibin afala yatabiruna, zimepita adhabu za mifano yao katika wenye kukadhibisha, hivi hawazingatii kwa adhabu hizo. Wa inna rabbaka ladhu maghfiratin linnasi ala dhulmihim, na hakika Bwana wako ni mwenye kuwasamehe watu pamoja na kuwa kwao juu ya dhulma, hali ya kuwa pamoja na dhulma yao. Wa inna rabbaka ladhu maghfira, ka Bwana wako ni mwenye msamaha kwa watu. Almuradu biha huna al-imhal wa ta'khiru al-adhabi. Umeelewana? Makusudiwa ya maghfira hapa ni kule kuchelewesha adhabu. Umeelewana? Kana kwamba ndani yake kuna kusamehe, lakini si kusamehe. Walmaana anna rabbaka laghafurun linnasi la yuajjilu lahum aluqubata wa in kanu dhalimin bal yumhiluhum bitakhiriha. Elewana? Na hii ya kwamba si kusamehe ni kuchelewesha adhabu tunaipata kutokana na Qur'ani yenyewe ilivyoeleza hapa, asema wa inna rabbaka la shadidul adhabi. Ingelikuwa ni kusamehe asingeliishiliza na maneno haya, pengine angesema labda wa inna rabbaka la ghafurur rahim au la raufur rahim. Umeelewana? Ingekuja kama hivyo basi ingekuwa ile ladhu maghfiratin linnasi inafahamisha kusamehe, lakini hii inafahamisha kuchelewesha adhabu. Sasa kule kucheleweshwa adhabu isije ikawahadaa watu wakaona hakuna adhabu iko, na huyo anayeadhibu ni shadidul iqabi. Tumeelewana? Ndio asema wa illa lam yatruk ala dhahriha dabba, na kama si hivyo, kama asingelikuwa Mwenyezi Mungu ni dhu maghfiratin linnasi, asingeliwacha juu ya ardhi chochote chenye kutambaa, manake asingeacha kiumbe hata mmoja. Hii ala dhulmihim iko katika mahali pahali, na ala kwa maana ya ma. Anasema wa inna rabbaka la shadidul iqabi liman asahu, Bwana wako ni mkali wa mateso kwa yule mwenye kumwasi. Wayaqulu alladhina kafaru laula unzila alayhi ayatun min rabbi, na wanasema wale ambao wamekufuru, asingeteremshiwa basi muujiza kutoka kwa Bwana wake. Laula halla, laula tahdhidhia, ndio maana ikafasirikwa kwa halla. Laula unzila alaihi, asingeteremshiwa alaihi ala Muhammadi Ayatun min rabbihi, muujiza kutoka kwa Bwana wake. Kalasa waliyadi wannaqa, kama vile fimbo na mkono na ngamia. Fimbo kama ya Nabii Musa na mkono kama wa Nabii Musa, ngamia kama wa Nabii Saleh. Naye kama ni mtume ayalete hayo tuyaone hapa, tuyashuhudie, ndo tujue kama ni mtume kweli eh? Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, innama anta mundhirun, hakika si vinginevyo wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mkhofishaji tu, mletaji adhabu. Innama anta mundhirun mukhawiful kafirina walaysa alayka ityanu alayati, si juu yako wewe kuleta miujiza, wewe kazi yako ni kuwahofisha tu makafiri. Mwenyezi Mungu mwenyewe akiona iko haja ya kuleta muujiza ataleta yeye. Anasema walikulli qaumin hadi, na wana kila watu muongozi. Hapo hadin kwa tanwini ambapo wasomaji wote wamepatana. Ukisimama hapa, yani ukiunga wamepatana juu ya tanwini. Walikulli qaumin hadin illahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha, hiyo ni ya wasomaji wote eh? Lakini katika kusimama wamehtilafiana. Ibn Kathiri anasimama kwa yeye hapo, walikulli qaumin hadi, unaelewa? Kwa ukisimama tanwini inaondoka, basi yeye inarudi, hakuna iltiqau sakinaini tena. Lakini ukipita kuna iltiqau sakinaini, yeye na tanwini. Kwa hiyo wote wamepatana kwamba yasomwa sawa. Kwa hadi ni nani? Yasema nabiyun yad'uuhum ila rabbihim.